Manke.
You gotta relax, man. You're not in this rap game. Sipping on a cheap liquor. We only do champagne.
Luku zako mbwakne.
Yes, if you're just tuning in right now, the show is Entertainment Friday with me, Emperor Shaka, in a place. And for the second time on this show here on Entertainment Friday, introducing the guy from Kisauni, Teja la Kisauni mwenyewe.
Yeah, man, yeah, man. This is DJ Malji on the ones and twos live hapa KUTV Entertainment Friday. Yeah, Sheka.
Sema wewe ni Teja la Kisauni, si ndio?
Zizi, hiyo nilichange.
Unajua, most of the guys hata hawajui teja ni nini, man. Yeah.
Oh.
Inakaa ingekuwa jina kali sana kama ungejua.
Mazee, lakini ni vile tu hizo madawa. So, ni maaddict tu wale maaddict wa hizo madawa jo.
Sio wezi.
So sio wezi. Wezi ni tofauti.
Si teja ni wale watu wako addicted and then wanapita hapo kwa ploti wakipata kitu.
Sasa ukikaa vibaya ndio wanapita na wewe kuiba hizo vitu umeacha hapo kwa plot. But teja ni maaddict. Unaweza kuwa mteja pia wa ugali, unajua. If wewe uko addicted kukula sima sana, usipokula sima unafeel. So pia ni uteja, huo ni uraibu wako, unaelewa?
Basi mie hapa teja la Bungoma, ugali ama sima imenizingua kwa kweli.
Yep. Yes.
Lakini tunawashukuru nyote mliorauka asubuhi ya leo ili tuweze kujadiliana.
Yeah, man.
But kabla tuende mbali, tuna shidaga tukiwakumbusha mazee, coronavirus is real. Let us follow the Ministry of Health guidelines and those given to us by the World Health Organization, ambazo ni kama gani, my DJ?
Katika hizo Ministry of Health, COVID-19, one tunasema you wash your hands. Yes, with soap and running water.
Eish.
Lazima running water juu unajua ukienda tu mahali alafu hiyo soap pia iko ile at least ile liquid kidogo, si ile kila mtu anakuja akishikashika. And then there's the issue of use your face mask ama you mask up, unaelewa, kuvaa barakoa. Kama nilipokuwa na kam hapo kwa gate nikajikuta sina barakoa. So I had to go back.
Ukurudi, oh, ulirudisha.
Nilirudisha, juu lazima man. So hiyo barakoa is important. And then third, sanitize. Sanitization, sanitize, yeah.
Satanize.
Lazima ukuwe una sanitize. Kuna ile pocket friendly kwa mfuko unaweza beba kale kadogo, yeah, ama hata ukifika like a premise kama hapa kuna specific points za kusanitize.
Kale kadogo kale.
So msee ana spray hivyo. Yeah. You sanitize and last but not least, social distance.
Ukiangalia vizuri mimi na Malji kuna ki distance hapa hivi, cheki yako huko, mimi niko huku.
Yeah, mazee tuko kidogo apart. Lazima.
So hiyo ndio social distance tunaongelea, although ni ndefu sana hii, inafaa tu kuwa 1.5 meters.
So yes. 1.5 at least, yeah.
Anyway, the reason why we are saying that is that we had an upsurge of new coronavirus positive cases. But I'm seeing the numbers are going down by the day. That means you guys are doing our best to make sure that we curb the spread of coronavirus and new positive cases. Because as of yesterday, there were 44 new cases of coronavirus out of a sample size of 2,058. That means a positivity rate of 2.1%. Recoveries zinakuja kuwa 58. Recorded deaths zinakuja kuwa 0. Cumulative tests 3,816,491. Total confirmed cases in Kenya 337,500. Total recoveries 331,128. Cumulative fatalities comes to 5,672. Cases by county, Nairobi had 29, Kilifi had 6, Siaya had 5, Garissa had 1, Kisumu, Kitui, and Turkana, all of them had just one case each. So we look at a very important factor also. That means vaccinated fellas, those who have been vaccinated. And of course, I'm talking about you and the next person. Tunataka kuhakikisha mazee, all of us have been vaccinated, all the doses, the first dose, second dose, and the booster shot. Because according to our update here, as of yesterday, we had 27,087,910 vaccines received. Fully vaccinated adult population came to 9,081,885.
Fully vaccinated teenage population, that is 15 below 18 years, that comes to 15 to below 18 years, that comes to 441,393. Booster doses comes to 835,874. Partially vaccinated adult population, 3,347,066. Doses administered to teenage population, 1,719,793. Proportion of adults fully vaccinated comes to 33,000, 33.3%. Hey bana, nimesema thousands nyingi mpaka sasa najipata badala ya 33.3% najipata nimesema 33,000, man.
33,000.
Man.
Relax, relax, relax.
Ama ni kahawa inanichanganya.
I think maybe. Alafu pia kuna vile bado tuko tu sawa, unajua? At least we are trying to minimize spread of the virus, yeah.
Na tuko sawa. By the way, unajua
So ni watu tu watake hiyo caution, waendelee kufuatilia hizo maagizo as directed by MOH.
Ah, wazi. Do you think hiyo directive ya ku have people put on their masks inasaidia?
Yeah. Mask is very important. Unajua with mask inasaidia sana sana wewe wale watu ambao wanapenda kucough cough kila time. Unaelewa? So that Wenye wako na homa pia.
Wenye wako na homa.
So ukijifunga from mapua to mdomo ina avoid the other person who is next to you from, unajua hizi vitu ni airborne pia. So unaelewa? Hizo homa inakuanga airborne juu ni flu. So you never know.
You never know.
You never know. So lazima mask is very important. Hata mi I prefer masking than hiyo social distance ama kitu kama nini, unajua? So when you mask and you sanitize, high chances za prevention ziko very.
Nasikia kuna watu wana spread rumors ati unapenda mask juu huna ndevu, so you sijui kama tunaweza wasikiza ma
Achana na wase. Hao sema huko background, achana na. Achana na wase. Ndevu zinakaa, si unaona ndo hizi ni venye.
Anyway, venye tunaendelea manze, tunaambia manze, let's take care vaccines tuzichukue kwa sana. Let's make sure uko na first dose, second dose, booster shot, so that we keep a healthy Kenya. And kama ni mambo ya social distance, wearing your mask properly, washing your hands, using running water for at least 20 seconds, do that. Let's have sanitizers mazee. Let's take care of each other. Men, take care of each other pia. Human beings wanafaa ku follow suit, au sio? For now, wacha tuangalie what's happening on the roads, courtesy of Mathree Routes on Twitter. Basi ni wewe.
Yes. On your Mathree updates, naona hapa wanasema there's a route Waiyaki Way. Waiyaki Way, no traffic as at now. Alafu tukienda Ngong Road wanasema jam ina build up pole pole hapo around Prestige. Kwa hizo malights hapo. And then Super Highway loud is very clear. Mombasa Road pia iko very serious, flowing a bit, traffic ina build up hapo around Nyayo. And then kuna a section of Uhuru Highway, Haile Selassie roundabout currently closed. Lakini that was like 1 hour ago to recarpeting. So let's use alternative Ways. Aha, wanasema there's jam, massive traffic jam at Sachangwan. Eh? Sachangwan man, huko Nakuru Eldoret Highway. So wase wa transit, au wase wa masafa marefu. So watch out, yes, kaeni rada, watch out.
Wakae rada.
Sachangwan, Nakuru Eldoret Highway. Lorry drivers be aware. They seems to be unaware of the keep left unless overtaking on the Nairobi Express Highway. So watu wa watch out pia hapo. Hivyo ndo wanasema.
Nacheki hapa wanasema Ngong Road going to town is packed. Alafu kuna mshangao hapo via Wanji TR, I think that's teacher or something. And then like 10 hours ago, that means yesterday at 8:59, a bad accident just happened between Awasi and Ahero involving a Toyota Wish saloon car and a lorry. The Wish car was trying to overtake a matatu guy trapped in the Wish car. Wow. And I think people are saying saizi Kenya kazi ni accidents. Jana usiku tena leo, how many people died jana? Jamaa anaitwa Matanda Mutanda Situma. I don't know. Wewe una feel vipi bana?
About
Story ya road accidents. As of yesterday, weekend peke yake we lost 40 people to accidents and we still have more accidents happening.
yeah.
Unaona kama hapa sasa Jaquar_1 anasema saizi kazi ni accidents tu Kenya. Jana usiku tena leo, how many people died jana? Like a lot of people were dying. Shida iko wapi?
I think sisi wenyewe tumejiachilia like human beings, na pia when I talk about human beings naongelea about madriver na pia authorities like NTSA. Saizi naona ni kaa gava wameconcentrate sana na mambo za elections and politics such that hizi administrations zingine wameziachilia. Tunaona kama the issue of modern coast bus. Hiyo basi ilikuwa na ma issues, so of which at least kama NTSA wangekuwa wamefuatilia kitambo, wakiangalia zile barabara ziko nini, I mean buses zenye ziko good for the road, wangekuwa wametatua hiyo shida, kwa sababu wanasema the driver kept complaining kwa the company nini, but nothing was happening, unaona. Alafu pia sisi wenyewe tu pia unaingia gari imejazwa sana, ama unaona gari na overspeed, you don't, na uko tu hapo ndani, you don't take any actions, unaelewa.
Na uko tu ndani.
So it's all about us sisi wenyewe as human beings na maabiria na madereva. And then there's some barabara hazijakuwa marked, hazijadesigniwa fiti, unaelewa.
Hazijadesigniwa fiti ama?
Kama sasa hiyo Mai Mahiu highway hiyo, unaona iko too narrow in such a way that unakuta hizo matrela ziko tu bado hapo, alafu PSV vans wana nini, wana overtake anyhowly. Kuna madereva they don't get the road signs, unaona mtu ajui hizo signs zinamaanishaje, so you end up causing a lot of these accidents.
Inamaanisha nini? Tukirudi hiyo story ya maybe having unroadworthy vehicles on the road, who is to blame?
Yeah. Government too. The government, kwa sababu you can't just license organization ama companies with unworthy vehicles alafu mko tu hapo. They should have like wanafaa waangalie kitu kama wakuwe na like quarterly check up, like ile wanaangalia, unajua kwenda inspection, like waifanye quarterly, siku ati ni a whole year ndo gari tunaipeleka tena inspection, kwa sababu kulikuwa na issue na hizi zinaitwaje, speed governors. Wewe saizi ukiangalia watu wanaangalia about speed governors, haiwezi, si ndio?
Haiwezi, sijaisikia hata akifanya.
Watu wako tu kwa barabara, nothing is happening, unaelewa? Alafu unakuta pia hao makarao wako hapo wana encourage pia, unaelewa?
Wanalalisha.
Kwa sababu karao akiona gari liko speed anakuja hapo anajifanya anaangalia abiria au excess nini, akienda kwa dereva wamesalimiana, story ni hivyo inaendelea, unaona?
Anafinyiwa. So do you think kama pia wewe kama dereva
Yeah.
you're supposed to be liable kwamba unaendesha unroadworthy vehicle ama bora unga?
The issue is once our madereva or these companies, like kuna time nilikuwa na interact na one of the drivers, alikuwa akiniambia before achukue gari from the yard kama imepakiwa, one lazima na confirm hizo story tu basic mechanic, alafu lazima pia gari yake ikuwe full in terms of fueling, unaelewa? Like hawezi toka na hiyo gari kwa yard akipeleka booking office kama haina mafuta na vitu kama hizo, unaona?
Haina magede ya.
So it's like unakuta most of them wanaangalia tu mafuta, hawaangalii hizi vitu zingine. So pia wao wenyewe pia wako liable, unaelewa? Alafu pia I feel like in every bus we should have a mechanic hapo ndani. Sasa hii unakuta tu ni madriver wawili na abiria na turnboy, ambapo turnboy kitu anajua tu ni kuchange tire ya gari.
Na turnboy.
Unaelewa? So I think we should have a mechanic mwenye at least hata gari ikiwa na any issue, anaweza sema, juu driver kwa hapa anang'ang'ana, unasikia magia
Kurr, kuku,
At least unaona sasa mechanic akiwa around, you can tell, hey, hii basi iko na shida fulani, so let's just park, tununue, tuangalie issue iko wapi.
So nikuulize, as a driver, ukuwe kwa gari, umepewa unroadworthy vehicle, umeambiwa hii ndio unaendesha leo, either uendeshe ama umwage unga. What would you do?
I think it's good hata afadhali hata umwage unga, kwa sababu you're carrying people's lives hapo at your back, so there's no need you risk, eh? Heri umwage unga, but you know we mwenyewe hata Mungu atakujudge akwambie at least you did something worth it, kwa sababu there's no need ukijifikiria wewe mwenyewe. It's like being selfish, unaelewa?
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaongea na madereva kule nje na maabiria. We all have a part to play in making sure that we stay safe on the road. So what we are saying is everyone has to take responsibility of making sure that we have safer roads, starting from state agencies to the Matatu Owners Association, to the drivers themselves, to the turnboys, and even the passengers. Kila mtu ako na a role to play. We are heading into a new month soon, the month of August. Na sijaelewa mbona kukikaribia August, we have a lot of cases za road accidents. I'm just trying to be superstitious.
Yes, I'm trying to be. Basi watu wanasema pia, when it comes to elections, most of these guys, kuna vitu nyingi behind elections. Wallahi tena.
Mimi naongelea August. I'm not even specifying mambo ya elections.
Yes. Oh, August.
Nasema each and every August, if you're just keen, as we head into August, it's like it's a dark month of sorts, August and December.
Yeah.
Sijui kama
Apart from it being a dark month, I think pia ni vile people wanaona ni kama August is like a holiday month. Like unaona kama shule zinafungwa, so sherehe, vitu kaa hizo.
So sherehe, sherehe.
So people are rushing. People are rushing. Well, kuna wale watu maybe August ndio time yao, lazima wafike home. Most of guys saizi they are going back Ocha so that by not kupiga kura, like ile pia ta kuvisit pia family members nini, so that when it comes to December unakuta mtu anajipanga for next year January, hizo maneno vitu kaa hizo.
Wapige kura.
So unakuta most of people wana travel sana hiyo around August. So I think ndio tu watu wako in a rush mood, na pia it's like watu wengi, like kama sasa unaona tunaweza sema madriver pia wengine wao wana switch off tu, wanaona saizi ni time ya sherehe ama lazima kuna hiyo peak ya passenger, so jamaa na rush, nibebe, nipeleke, niende nichukue, gari hata ipumziki.
Anarush huku achukue arudishe. Alafu kulikuwa pia na story ya these drivers wanapo endesha magari yao, unapata the driver has to come, let's say from, for example, Kisumu, atoke Kisumu aje Nairobi, si ndio? Afanye shughuli yake, adrop watu, same same driver is expected to pick other guys from Nairobi to go back, and then akifika kule Kisumu tena harudi, and then I think fatigue plays in or something.
Yes. Fatigue pia inachangia sana. And it's high time this bus owners kama association kaa hizo ziko, I think they should also have like counselors hapo ndani, unaelewa? So that apart from, unajua mtu fatigue ni kitu iko common. Alafu pia mtu ameleta abiria Nairobi, hajarest bado tena anaregesha hiyo gari Kisumu. Akifika Kisumu, I think it's high time the company waombe tu dereva, we relax, enda upumzike, ukuje kesho. But unakuta hao madereva wengine wanalazimisha hiyo trip. Sasa unaona ni kama labda maybe they have been paid per trip, so unakuta sasa mtu ana overdo, unaona?
Well, of course wanalipwa per trip,
Aki overdo brain kuna hiyo burnout, ina overwork, alafu unafika mahali hata thinking capacity na pia judgment yako pia ina nini.
What?
So alafu hautakuwa sharp.
Inashuka chini. Hautakuwa sharp on the road.
And then most of these drivers wengi wao pia ni alcoholic. Unakuta mtu wewe utaniambia utatoka Kisumu overnight umekuja, si lazima ulikuwa juu ya marungi, vitu kama hizo, ama kuna kitu umepiga.
Alele mbaya.
So unakuta umeenda ama hata kahawa pia, unajua hizo makafeni.
Ama kahawa tu unajua.
Haujarest mwili, haujapumzika, brain pia una overwork. So unakuta Ina nini pia mwili.
What about the story ya corruption?
Yeah.
Because according to my sources, ni kwamba hiyo story ya, najaribu kukumbuka hiyo basi.
Oh, modern.
Kumekuwa na lot of complaints that have been launched concerning those type of vehicles na venye ziko unroadworthy, haziko fit to go on the road, and it's been that case for years. Kila mwaka kuna story tu ya Modern Coast pale na pale. So what can we do to make sure kwamba corruption haingii katikati ya maisha ya Wakenya, like between the safety of Kenyans and safety on the roads? What can we do?
I think
Should money take precedence over people's lives?
No, it shouldn't. It shouldn't kabisa. What I think we should do, I think the government should come in hand hapa such that apart from just NTSA, the ministry pia, they should have our special officers wenye wako tu chini ya maji that can go Like apart from DCI, kuna our anti-corruption.
So nasema DCI.
There was a time kulikuwa na hiyo crack, unakuta polisi wanakuwa cracked down by anti-corruption guys.
Wow.
So it's high time pia tulete hiyo system back. Kwa sababu unakuta huku kwa highway wase wanachukua mahongo sana, wanajua tu ni basi fulani na kama hiyo. So unakuta hata kuna polisi wengine, it's like they have a contract with these companies. Wanajua with this bus, msee mkubwa alisema hizo basi zisiwahi simamishwa.
Hizo zinapitaga tu kwa chwang, chwang.
Hizo zinapitanga tu. Unakuta tu gari sio zinapita, unaona? So I think tukiona wase wa anti-corruption, they can do something to tame these drivers, to tame corruptions, na pia kuna sa pia polisi, our rogue police wenye they encourage the issue of corruption katika road safety.
So in a nutshell, tunasema everyone has a part to play in ensuring that there's safety on the roads. Kwanza kabisa tunasema passengers have a role to play, and then government agencies, and then police officers on the road, traffic police officers on the road. Pia wenye matatu pia they have a role to play. Na we pia kama mwananchi ukiingia kwa gari ambayo inakaa unroadworthy, it's upon you kusema this, hatuwezi ingia hii matatu ama hatuwezi ingia hili basi, tutoke si wote, tutafutiwe gari yenye iko fit to go on the road. Otherwise you'll be endangering your life. Na unajua tu venye mambo hufanyika. If you're careless about life, unaachia wenye umewacha huko nyuma na mzigo mkubwa sana. And I can promise you, life will go on without you. So it's upon you to make sure life goes on with you by taking care. Kwa hayo mengi basi, that's all from us on traffic updates courtesy of Mathree Routes on Twitter.
So utafanya tufungue.
Haya basi, Malji.
Yes.
In case utumie mwanadada pesa and then akatae kukuja mtaani .com, the worst unaweza fanya ni nini?
The worst unaweza fanya? I think utamtukana tu. Kuna ile shock delete umbwa, unaona, but censored, eh? I think mi ni kunini tu, unajua, you just reason out useme haikuwa siku yako. Unaelewa? Haikuwa tu siku yako. So cause hakuna vile yeye
Wacha tusikizane kwanza before uendelee. Usiaifanya hivyo tena kwa hii show kusema mambo kama hayo.
So I think ni kunini tu. Yeah, just be human, unaelewa? Understand, next time mwambie I don't encourage this.
Anyway, nauliza hilo swali manake according to a post I saw online, a screenshot from Facebook, a certain guy went to the small claims court kumshtaki mwanadada ambaye alitumiwa fare kisha akakula. And the lady was only sent 3K, but at the end of the day she ended up paying up to 20,000 Kenyan shillings for the inconveniences caused For the For the cost.
Court proceeding.
Wacha tufungue tu hiyo screenshot so that si wote tukue on the same page kwa hii story, manake huyo jamaa aliona hapana, fare yangu manze imekulwa, pesa yangu endelee kukulwa hivi. We must teach these ladies a lesson. So akasema acha ingie kwa small claims court aweze kumshtaki huyo mwanadada in a bid to try just to find compensation. And of course, ukienda kwa hii story lazima uweze kuprove the damage it has cost you. Hiyo story ya huyo mwanadada kutokuja, kama ni mental health problems zinakuja kutokana na pale, kama pengine ulienda ukakopa pesa kwenye ukakopa chakula kwenye duka nini, utahitaji kulipa hiyo pesa. Kama pengine mzazi alikuwa amekwambia umtumie pesa kidogo ya mahitaji pale nyumbani, ukamwambia zi, and then ukatumia hiyo pesa kumtumia mwanadada, hiyo pia inakuwa ni shida ambayo imekuwa cost kwako, si ndio?
Yeah. At some point unakuta most of these guys, they risk a lot. They risk a lot.
Wacha tuangalie. In Nairobi, a lady has been ordered to by the Milimani Small Claims Court to pay her boyfriend 23,750 after he sent him 3,000 to pay for a taxi to attend the man's birthday party. But the lady did not show up and instead switched off her phone. The man went to the small claims court and filed a suit together with evidence, which include M-Pesa statement, WhatsApp chats between him and the lady before and after sending the money, after the lady ignored his messages and then switched off her phone. The lady was ordered to refund the man 3,000 Kenyan shillings plus interest of 750 and a further 20,000 in damages for emotional anguish he went through. The lady was detained awaiting payment of the damages by her family. Wow. Mpaka hapo, Malji. Do you think it's a win for the boy child?
Yeah, it's a win. It's a win kwa sababu this is a trend that has been going on. Eh? Most ladies do that a lot. Unaelewa? Ah, you never know kwa sababu ujui msee do ameisave vipi ama alipata vipi.
Mtu ametoka mjengo.
Amesacrifice. Eh, imagine mtu ametoka mjengo, amebebana na hizo matofali, magunia zote, alafu wewe just fare hiyo tu courtesy ya kukutumia fare.
Mimi nakwambia.
Eh? At least alikuwa kushow concern and caring, amekutumia fare, alafu wewe you end up eating it, alafu you don't communicate.
Ati unakula na mabeste zako, ati hiki kifala kimesukuma kitu, tuingie zabe.
Unakula na mabeste zako. Ah, unaelewa? Hiyo ni mbaya sana. I think that is a good way that the court have done it so that it should not be encouraged na iwe funzo kwa wengine.
Kwa huyo, kwa yeye na wengine wenye tabia kama zile.
Kwa yeye na wengine, so that mwingine akipatikana tuna double, inakuwa ni 40 sasa.
Enyewe Enyewe, but it's a huge problem huku Kenya.
40,000.
Sijui mbona, especially Nairobi ladies, mbona uchukue tu pesa ya msee na udai kwenda kumcheki? Like, I make hata sense.
It makes sense.
Hey, kama udai ku hang out na mjamaa, simwambie tu, "Hey, manze, mi unless to hang out kama mabeste." And of course mwanaume ukishasikia kitu kama hiyo, you just know, ah, hapa hivi.
Ah, there's a way you can just limit.
Ati kama mabeste, ukisikia tu to hang out kama mabeste, unajua tu the lady is not into you.
Ah, it's just a friend, ah, unajua.
It's a cue for you to take your money and spend it somewhere else. Ita hata mabeste zako, mwende Chicken Inn, Kahawa Sukari, mkule samaki, ah, yani kuku.
Eh, ama hata pia unaweza amua pia you can also spend with her, lakini on friendly basis, ukijua haina ufanya tu ile at least anione I was not up to something else, but najua kwa ndani yako unasema huyu mtu amenicheza.
Amenicheza.
Ah, but it's not a good thing.
Anyway, I think it's about time I came clean. Sorry guys. That your post, it never actually happened, but it's a satire. And someone was just trying to imagine if we were given a chance to sue a lady because they caused emotional damage. For example, ama pengine walikula fare, ama pengine ulimtumia pesa ya matumizi pale nyumbani, umemtumia baby mama pesa ya matumizi, kisha ukamuona ndio huyo Diani. Like, is there a way we can sue as a gentleman so that we get compensated for the damages? I think that someone was just trying to think out loud.
It's a satire, si ati sasa kesho uamke asubuhi uende Milimani Courts uende kusue wamekula 200 yako and now you want 1500. Wakikuuliza ni nini unasema tuliiona kwa show, tuliiona kwa show. Please don't try that, man.
No.
It was just satirical. But on the same vein, I think we'll get a chance to just see the cases you can take to the small claims court in Kenya. Of course, in an overview just of the same, the small claims court ina deal na matters that are below 1 million Kenyan shillings kurudi chini.
Ah, okay.
For example, landlord akikukosea, akule deposit yako, akatalie deposit, unaweza enda kwa hiyo court. Ama for example, upande kwa gari la mtu, cause accident na ingie mtini na bado hajakulipa for the damages, pengine umeumia, internal bleeding and everything, unaweza enda kwa small claims court.
Ama wase wa nduthi hao pia.
Ama mse wa nduthi unamwambia, "Hey, Duke, usiendeshe pikipiki mbio," anakuambia, "Wewe acha ushamba, acha tukuonyeshe venye mambo Nairobi inafanywaga," alafu akuangushe,
Upate dent kidogo.
upate dent kwanza. Mtu kama mimi nikipata dent hapo, unajua inaharibu investment yangu, maanake hii ndio investment, si ndio?
Ah, itaharibu. Yeah.
So hebu imagine nakuja hapa next time niko na nini hapa.
Mazee uko na madent.
The ladies uko nyumbani wataka kuona TV, they're disgusted, wako like, "Ah, ule mtu ameraruka hapa."
Yeah, sema, "Oh my God, Sheka."
Sheka tuwezi watch hiyo show 'cause Sheka ako na a huge scar huko. So inapunguza nini, kitega uchumi changu, eh?
Mazee. Ita cost pia.
Ita cost pia mimi my future pia.
Yeah.
Nikijaribu kuwa na my second wife, unaona inakuwa ni shida. So can I sue for the same? Tutakuwa tukiangalia hiyo in a few, but before tuende mbali sana, I see people have already started texting in kutuambia venye mambo inakwenda. Of course, Maljimi, najua watu wako wanaendaga wanangojaga mpaka nini, mpaka saa 3 ndo waanze kuongea, but
No, watu wangu wako live, wako live.
wako live.
Yeah.
Haya, sawa. Cheki my niece Isabella Honest anasema, "Hey Uncle Sheka, Mwihoko tuned in, please play for me Nakupenda by J Melody."
J Melody.
Umeandika chini, 'cause usipoandika, usipoicheza unajua hakuna kuingia katikati yangu.
Oh, J Melody nakupenda. Itakuwa issue. Huu ni yule tu ni simu moja?
Eh bana.
Ah, okay.
Mambo yake.
Yeah. Sasa.
Huyu anasema, "Vipi Entertainment Friday? Tafadhali tuambie we ni nani, unatazama ukiwa wapi, unataka mziki gani sasa hivi, alafu tutakuwa tunakisha tunakusambia huo mziki." Anacheki Ann Kinyua from 003 anasema, "Ha ha ha, Emperor Sheka," then amewave hivi. I don't know what that is supposed to mean. Maybe you can just elaborate, tujue mambo inaendelea namna gani. Na cheki Njeri Karanu anasema, "Tuned in nikiwa Ruiru. Sheka, ambia Malji anichezee Amor ya Otile Brown na Jovial
Okay. Sawa sawa.
tafadhali." Hii ni tofauti na Mi Amor?
Yeah, Mi Amor. Mi Amor ndo hiyo.
Kuna tofauti ya hii Amor na Mi Amor?
Kuna tofauti, by the way.
Kweli?
Yeah.
Karibu niseme huu Njeri kwani hajui mambo ya Mi Amor.
No, kuna Amor ya Jovial na Otile Brown.
And then Mi Amor ya Jovial na nani?
And then Mi Amor, Jovial na Mario.
Gani iliweza?
Zote ziliweza, but Mi Amor unajua ni kidogo mapenzi mapenzi.
Hawezi.
But the other one, Amor, it's inaongelea about love, but it's more of a banger, like a club beat.
Kuliko Amor.
Unaelewa?
What you do, uzipange zote mbili and then we'll just make a decision of that after that.
Yes. Ah, cool.
I see you have guys who have talked to you. Let me just have this. Do you know a guy called Alfred Sigo?
Yeah, Alfred Sigo, yeah, I know him. Anasema aje?
I think anasema, "Mkuu, I can see you, bro."
Ah, okay. Yeah, big shout out to you, Alfred Sigo. Sheka, niko na msee hapa.
Uko na msee hapo ama uko na simu?
As in, okay, niko na simu.
Oh.
Kuna mtu anatu watch live. There's a lady called Shaz.
What?
Shaz, yeah, Shaz, yeah?
Nyawera ama ni mwingine? Ni Nyawera ama mwingine?
Hapana, si huyu ni mwingine.
Ah.
Shaz from, I think ako Thome. You know, unajua Thome?
Thome iko huko hivi.
Iko nyuma huko bypass.
We.
Huko
Thome iko na huko hivi ukiingilia Roasters.
sasa si ndio huko nyuma sasa. Hiyo njia.
Unajua mambo ya
Unaona hiyo Garden City opposite huko kwa nyuma. Sasa ndio Thome. She's called Shaz. She's tuned in. A big shout out to you, Shaz. Alafu there's a guy hapa anaitwa nani huyu? Anaitwa Sami. Sami ako Narok.
What?
Ah.
Kumbe watu wa Narok mnatupata pata amsemi.
He's tuned in, wanatupata live and clear. And then There's a lady in Kawangware anasema show iko poa. Big big ups to you guys and Ambia Sheka is looking smart.
Eish, nani huyo?
Another lady called Angie.
Ah.
Alafu there's
Wewe hapo kwa lady sasa mbona unapita haraka, man? Unasikia natafuta bibi wa pili.
Nini, Ah, we.
Eh?
And then there's another one.
She's tuned in from where?
Yeah?
From where?
Huko Kawangware.
Hapa Ongwaro.
Ongwaro ndio hiyo.
Mwambie mimi ni mtu wa Kongo bana.
Oh, sawa, nitamwambia, nitamwambia.
Afro Congo.
Alafu there's one hapa anaitwa Lozina. Eh?
Lozina.
Lozina James. Huyu ni mzungu wa huko Kiambu. Lozina James na chill shout out. Ndio hiyo shout out yako nimekupatia. So, she's tuned in, ametune in.
Kama haja ku shout out, by the way, you can Luzina, kama haja ku shout out unaweza bado text in 0739110544.
Unaweza ingia. Tulia, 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 tulia.
Mimi ushout out kila mtu.
Yeah, there's Muli. Muli pia, big shout out to you. Muli is tuned in. This is makeup artists.
Walai.
Wao wasanii wengi tunaonanga. Unaona, ndo anawapiga face nini, alafu wakikuja huko wanashoot hizo maclip.
Anawapiga face beat moja hatari.
So Muli anasema she's tuned in.
Ah, big up yourself, Muli. Anyway, I think we'll come back with more, right?
Yeah, sure.
For now, manze, kuna msanii mkali sana anaitwa msanii M5, all the way from the lakeside city of Kisumu, and he will be coming in our studios in a few, I mean after the break. But before we get there, tunasemanga let's talk good vibes and good music. That's a mantra here on Entertainment Friday. Ndio manake inasema ma DJ.
Yeah, man, yeah, man.
Chiki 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 chiki.
Access to knowledge, solution to unanswered questions.
Guidelines to pursuing your rights and repossessing your property, intellectual or material.
This and more only on Law Matters.
Swabah alheri popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye mitindo ya kipwani. Niko pwani, niko Watamu. Hapa nilipo basi nipo katika Safina House. Watamu huku. Kwa hivyo kama nilivyokuambia wiki jana kwamba tulikuwa baharini tunavua samaki, samaki fresh sana. Sasa tunaingia kwenye samaki wenyewe kuandaa siku hii ya leo. Tunatandaza mezani, tunaandaa samaki ambao ni wabichi, samaki fresh kutoka baharini.
Huku kwetu Giriama huwa tunawaita samaki boilo.
Samaki wa boil, yani wanapikwa chini ya maji.
Yani wanachemshwa tu tukitumia maji, tomato, vile viungo ambavyo ni vya asili bila kutia hata mafuta.
Technology is infiltrating every sector of life, this by giving you convenience as well as cutting down on time wastage. Today we talk about Rembeka.
As we spoke to more people about the idea that we had, so this is basically word of mouth. We are speaking to people about what we're thinking of doing, not necessarily saying we're doing this, it's just asking like, what challenges do you have when you're going to a salon or looking for a salon?
The client, you sitting back at home, having the stylist coming to your home, sitting, watching your TV, doing your work at home, I think it's more convenient and you enjoy being at your comfort of home.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Saa zile ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa ni kuna mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia kilimo cha mahindi.
Every year I extend the bags. This year my projection is 1,500. If I'll meet my target, next year it will be 2,000.